Kweli, jua hivi vitu wanafanya sana tena sana katika maeneo ya Kiswahili.
Ndio.
Mzazi aweza akaona mwanaye, akaona labda mwanaye anapiga kelele, afu labda akamwambia hebu ninyamazie mimi, akamlambisha pia. Kaa kimya.
Ili alale.
Atulie. Sasa hiyo pombe anayozungumzia inatengenezwa na mianzi, inaitwa ulanzi. Ulanzi una grades.
Okay.
Upo ambao unaweza ukagemwa leo leo, yani ukatoka kwenye mwanzi ule leo leo. Fresh kabisa. Bwana wewe unakunywa kama togwa uleweshi.
Ah, uleweshi, yani laini
Ulanzi
Ndio.
fulani.
Wenyewe wana utaratibu wao. Wakiweka ile kwa masaa kadhaa inakuwa na kilevi kiasi kadhaa, wakiweka kwa siku kadhaa kuna ulanzi mpaka unaitwa mdindifu.
au mfano
Huo ndio wa wakongwe huo.
Yaani wewe unaweza kukaa wiki mbili wakongwe unakunywa unasikia mpaka vinywele vinataka kusimama namna hii. Sasa ile watoto wanawazoesha kuwapa ile ambayo ni wanaita mtogwa, ambayo ni ndio ule wa siku moja ambao sio
ndio.
Tamtamu ile.
tamu nini?
Tamtamu haijalala yani.
Tamu sana.
Okay.
Tamu haijalala, tamu sana.
Ile hata mimi nakunywa.
Lakini mtoto akinywa ile inamtia maruweruwe pia.
Yes, sasa unajikuta mzazi
Ile inalewesha kwani?
Eti haileweshi.
haileweshi. Unajikuta kinachotokea ni kwamba mzazi anajisahau kadiri anavyozidi kunywa na yeye au kuuza na kunywa, anampa mtoto ile ambayo ya wakubwa.
Haileweshi, haileweshi.
Ah, hip hop sasa hiyo.
Akiwaambia tu
Ngumu. Eti hip hop.
Mfano kama mbege mimi nishakunywa sana nikiwa mdogo.
Baba,
Na mbege, lakini mbege.
Ah, lakini sijui mbege ukiwa kama ulivyosema ya mwanzo mwanzo ile haileweshi bana.
Baba niandikia ulisi. Si ndio hiyo nasema hata mimi hiyo nakunywa. Iko kama juice.
Sasa ndio nilivyosema ukijisahau ndo unapewa hip hop.
Ni juice ya ndizi.
Nipe mbege.
Menyu ya leo.